Meli TV Updates.
Meli TV mara hii ipo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma. Moja kati ya kiu kubwa ya Meli TV ni kusikia kauli ya mheshimiwa mkuu wa mkoa akizungumzia miradi ya MSCL. Sasa hapa ninaye kaimu meneja tawi ambaye amefika ofisini hapa na kuwasilisha utekelezaji wa ukarabati wa meli ya MT Sangara, lakini pia mipango ya baadaye kwa tawi.
Sasa hivi tuna imani kwamba kufikia Novemba kweli wanaweza kukamilisha hii iliyobakia.
Of course, yani ni imani kubwa sana kwa sababu yani 38 bado kuna vifaa vinakuja viko njiani vingi. Kwa mfano tukiachana na hii container ambayo imeshaingia bandarini ambayo inakuja mwisho wa wiki hii au mwanzo wa wiki ijayo, kuna consignment nyingine ya nne ambayo inaingia mwezi wa sita, yaani mwezi huu, mwezi ujao ndio zinakuja engine na mwezi huo tena vinakuja vifaa vingine tena, kwa mfano kama majenereta manini.
Okay.
Kwa hiyo tuna imani kubwa kwamba vifaa vyote vikishafika by mwezi wa 11 meli itakuwa imeshakamilika.
Na baada ya hapo Mheshimiwa Thobias Andengenye akazungumza.
Labda niseme nimekuwa nikisubiria kwa hamu ujio wa meneja wa Marine Services Company Limited wa hapa kwetu Kigoma, na leo tumepokea taarifa za ukarabati wa MT Sangara ambao utagharimu takriban shilingi za Kitanzania bilioni 8.4. Ni fedha nyingi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye hadi sasa ameshaidhinisha kutolewa kwa shilingi takriban bilioni 1.2 kama hela ya maandalizi kwa mkandarasi kutoka Korea anayefanya ukarabati wa meli hiyo. Sasa labda nisemee kidogo kuhusu MT Sangara ambayo ukarabati wake unaendelea sasa kwa kasi, na tumeahidiwa kwamba mambo yakienda vizuri mwezi wa 11 meli hiyo inaweza ikawa tayari. Faida zake ni kubwa. Mosi, pamoja na kwamba ni meli ya serikali itakayoingiza pesa kwa kupeleka mafuta kwenye nchi za Burundi pamoja na DRC, lakini pia itasaidia pia kuhakikisha kwamba mosi, treni yetu ambayo wakati fulani inakuwa na mabehewa yanayobeba mafuta, ina uhakika mafuta yanayobebwa yatakwenda moja kwa moja kwenye meli na kusafirishwa kwenda kwenye nchi hizo. Lakini pia ni faida kwa barabara zetu pale ambapo ililazimika treni likileta mafuta, malori kutoka Burundi au kutoka DRC yaje kupakua mafuta hapa Kigoma na kupelekea kuharibu miundombinu yetu ya barabara. Sasa miundombinu ya barabara itapona kwa sababu mafuta yataweza kusafirishwa kwa meli. Lakini sio tu miundombinu ya barabara, lakini na usafirishaji wa haraka. Fikiria hiyo safari huwa ni ya masaa machache tu kupita kwenye maji kuelekea Bujumbura au kuelekea Kalemie kwa kutumia meli kuliko ambavyo ingetumiwa kwa ajili ya magari. Lakini pia kama tunavyofahamu, hiyo italeta pia biashara nyingine nyingi, italeta kazi kwa vijana wetu. Na kwa kweli tunashukuru sana na tunaamini kampuni yetu ya serikali ya Marine Services Company Limited inatoa majawabu ya kiu ya wanakigoma ya muda mrefu kuhusu shughuli ambazo hapo zamani zilisaidia sana kukuza uchumi wa watu wa Kigoma, na Kigoma ikawa ni moja kati ya mikoa ambayo ina uchumi mzuri. Sasa uchumi huo unarudi na safari hii unarudi kwa kasi kubwa zaidi. Hii ni moja tu kati ya ahadi nyingi ambazo tumeahidiwa wanakigoma zitakazofanya kuchochea kwa kasi zaidi uchumi wa mkoa huu. Na tunayo ahadi kama itakumbukwa kwamba ilisainiwa mikataba ya ujenzi wa meli mbili mpya, moja ya mizigo yenye uwezo wa kubeba tani 3,000 na nyingine yenye uwezo wa kubeba abiria 400 na tani 600 za mizigo. Lakini hali kadhalika mradi wetu wa kukarabati meli ya kihistoria ya MV Liemba ambayo pia ina ubrandi mkoa wa Kigoma na kuiunganisha Tanzania na nchi ya Zambia, DRC pamoja na Burundi. Sasa kwetu sisi usafiri wa majini ni kipaumbele kikubwa sana kwa wananchi wetu wa Kigoma ambao pia wana ukanda mrefu wa Lake Shore kwa maana ya fukwe katika ziwa Tanganyika.
Edmond Ruta, Meli TV, Kigoma. Meli TV.